Adui anaweza akaiba baraka zako, anaweza akaiba ndoa yako. Wewe umekaa unajua niko kwenye ndoa, lakini angalia maisha unayoishi na mwenza wako ni ya mazoea kabisa. Tena wakati mwingine unaishi kwa sababu nina watoto, siwezi kuondoka tena. Mwingine anasema ninaishi kwa sababu niliweka agano mbele za Mungu, siwezi kuondoka nikavunja agano na Mungu. Lakini kiuhalisia ndoa ipo kama picha. Nini maana yake? Adui ameiba. Utakwenda kusoma kile kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 15. Adui ametuiba, hataki tusikie neno la Mungu. Kwa nini? Tukisikia neno la Mungu tutaponywa, tutatoka mahali tuliposhikiliwa na adui na tutakwenda ngazi Mungu anayotaka. Kwa hiyo anaziba masikio yako. Hataki usikie sauti ya Roho Mtakatifu. Hataki usikie habari za neno la Mungu. Anakuondolea usikivu wa neno la Mungu. Lakini kuna watu wameibiwa ndimi zao. Hata ukizungumza hakuna mtu anaona umezungumza la maana. Yaani ukiongea, wakati mwingine watu walikuwa wametulia wanasikiliza anayezungumza. Ukisimama wewe, kila mtu anasema huyu naye kasimama kutafuta nini? Anazungumza nini huyu? Sio hivyo, umeibiwa ndimi zako. Kibali cha kuzungumza hakipo tena, kimeondolewa. Adui anaweza akapiga pini huo ulimi wako usizungumze mema. Wakati mwingine unapewa kigugumizi. Nina kijana mmoja alizaliwa vizuri kabisa, mzaliwa wa kwanza, na wazaliwa wa kwanza kwenye hili somo linawalenga kuliko mnavyofikiri. Kwa hiyo yule kijana katika maisha yake anazungumza vizuri. Alipofika kidato cha pili, ghafla kikainuka kigugumizi. Wazazi wakasema ana kigugumizi. Mamake akasema naona amefuata kwa mjomba wake, kakaangu mimi ana kigugumizi. Kwa nini asifate tangu mdogo? Kwa nini ghafla form 2 kigugumizi? Ananyimwa uwezo wa kujielezea, ananyimwa uwezo wa kuzungumza ili apate haki yake. Kwa hiyo adui anaweza akakamata kiungo chochote cha kwako cha nafsi katika ulimwengu wa roho. Anapokamata mikono yako, Mungu anabariki kazi ya mikono yetu, lakini anaifunga katika ulimwengu wa roho ili usifanikiwe. Fanya kila shughuli ya iendi. Anakamata miguu yako ili usipige hatua, ili kukuondolea pia utayari. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nataka kufanya jambo lakini siwezi. Kwa nini? Nimefungwa. Sasa tusome kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, ndio kazi yake. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kusudi la kuibiwa ni nini? Adui aharibu maisha yako, avuruge mstakabali wa maisha yako, aondoe kila kilicho chema ndani ya maisha yako. Ndio kazi yake, achinje, auwe, aharibu kila kilicho cha kwako. Asante Yesu aliyekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tufungue pia kitabu kile cha Marko. Biblia inasema akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu yake, funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Kama hakuna kufungwa baadhi ya viungo kwenye maisha yetu na adui, tunamuona Yesu anamfungua mtu aliyekuwa kiziwi, lakini si kiziwi tu, pia hata ulimi wake tunaambiwa vikafunguka, akasema vizuri. Natakiwa niishi mwilini, niishi rohoni. Kwa nini? Rohoni ndiko chemchem zangu za uzima, chemchem za baraka zinakoanzia. Ili nizione katika hali ya mwili, zinaanzia rohoni. Rohoni. Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Ulimwengu wa roho upo na unatenda kazi sawa sawa na ulimwengu wa roho. Unafunga mafanikio yetu ili tusifikie yale Mungu aliyokusudia. Upo kazini kweli kweli kuliko hata unavyofikiri wewe. Tunaona hapa kwenye huu mstari kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya ulimwengu wa roho na baraka zetu ambazo tunatakiwa kuwa nazo kutoka katika Kristo Yesu. Kuna uhusiano hapa kwenye hili neno. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Uhusiano mkubwa sana wa baraka zetu na ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho ndio unaotufanya tuishi maisha tunayoyaona. Kwa nini? Wakati mwingine kuna mahali inawezekana tumezembea. Haleluya. Inawezekana tumezembea. Anasema kati ya ulimwengu wa roho na baraka zetu ambazo tunatakiwa kuwa nazo katika Yesu Kristo, ila hatuzioni mpaka ukae rohoni. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaotutengenezea mazingira ya ushindani katika maisha yetu. Unatuchelewesha, unatuzuilia maisha yetu, baraka zetu, kwa kuwa vita yote tunayopambana nayo katika maisha yetu na ya kutuchelewesha na kutuzuilia baraka zetu au hatima zetu inatoka katika ulimwengu wa roho. Soma kile kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10, tasoma haraka kidogo mpaka nitakapoishia. Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita yetu iko hapo. Vita yetu haiko mwilini, lakini wana wa Mungu tumehamishia vita yetu mwilini. Kutana na mtu ambaye amecheleweshwa, kutana na mtu ambaye amezuiliwa mafanikio yake, atakuhesabia wabaya. Mamangu mdogo mbaya, shangazi yangu mbaya, jirani yangu mbaya. Usihamishie vita ya rohoni mwilini, unacheleweshwa. Nenda katika ulimwengu wa roho, kapangue hayo majeshi, kapangue hizo falme, kapangue hayo mamlaka, ili baraka zako uzione. Ukikaa kumwangalia mwanadamu, yeye ni mwanadamu kama wewe, adui anakuchelewesha. Ingia katika ulimwengu wa roho. Vita yetu sio ya damu na nyama. Ndio sasa unakutana na watu tunaishi, tumejaza watu kwenye moyo, hatutaki kuwaachilia. Siwezi kumsamehe. Kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Usishindane katika damu na nyama uliyeokoka. Nenda katika ulimwengu wa roho. Halafu ukizama katika ulimwengu wa roho, unaweza ukasema, watu wanasemaga kwa nini huyu mtu anaomba masaa mawili matatu? Mungu anakupeleka mpaka kwenye chanzo cha tatizo, halafu anakupa uwezo, anakupa nguvu ya kupangua kila moja. Ukitoka mahali hapo, wewe ni mshindi. Haleluya. Si unajua Biblia ilivyoandika kwenye kitabu cha Yeremia, eh? Watashindana, lakini kwa nini wanashinda? Vita yako unaipeleka katika ulimwengu wa damu na nyama. Hawatashinda kama vita yako utaipeleka rohoni. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo tusilete mchezo kwenye hili jambo. Lazima tukubali kupambana. Lakini kwa nini tunashindwa? Soma na mimi tena kitabu cha Waamuzi mlango wa 5. Tunasogea kidogo. Asante Yesu. Kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 5. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 na ule mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya. Chanzo cha kwanza cha kuwepo vifungo kwenye maisha yetu ni dhambi. Wewe unayeandika, andika kabisa, ni dhambi. Dhambi ni uasi.
Dhambi ni kwenda kinyume na sheria za Mungu. Unapokwenda kinyume na sheria za Mungu, umemwacha Mungu, umechagua Mungu mwingine. Na unapochagua Mungu mwingine, elewa kabisa Mungu aliye wa kwanza lazima akae pembeni. Ukichagua Mungu mpya kwenye maisha yako, yule Mungu wa kwanza lazima akae pembeni. Hawa wana wa Israeli walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Huwezi kupata ushindi hapo. Ukishatoka kwenye kusudi la Mungu aliye hai, sahau. Hawa walichagua Mungu mwingine. Unapotenda dhambi, ina maana umechagua Mungu mwingine. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 4 mpaka wa 10. Dhambi ni chanzo cha kuwepo vifungo kwenye maisha yetu, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi hatutaacha kusemea ama kuzungumzia hiki kifungo. Ni kifungo cha mtu binafsi, lakini bado kinaweza kuwa ni kifungo cha familia, kinaweza kikawa ni kifungo cha ukoo kwenye maisha yetu. Dhambi. Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi ni kukataa sheria ya Mungu aliye hai na kuingia kwenye sheria za utawala mwingine. Walichagua Mungu mpya. Ukichagua Mungu mpya kwenye maisha yako, elewa Mungu aliye hai lazima akae pembeni. Akuache kwanza ushughulikiwe na huyo Mungu mpya. Akuache kwanza akufunge. Na huyu Mungu mpya hanaga huruma kwenye maisha yetu. Mungu wetu ni mwingi wa huruma, sio mwepesi wa hasira. Lakini huyu Mungu mgeni, huyu Mungu mpya hanaga huruma. Kazi yake ni kuchinja na kuharibu kila kilicho cha kwako. Haangalii kwamba umekuja kwake, haangalii kwamba umemchagua kwa kumpenda. Maadamu umemchagua, hakuachi salama. Haleluya. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Yesu alidhihirishwa aziondoe dhambi katikati ya maisha yetu. Alitukomboa, akaachilia msamaha wa dhambi zetu. Lakini kwa nini bado tumeshikiliwa na vifungo? Dhambi. Biblia inasema mstari wa 6, kila akaae ndani yake hatendi dhambi. Sisi tuliookoka, kila mtu wewe jichunguze, jipeleleze mwenyewe. Unaweza ukajihesabia haki sana hapa, ukasema mimi niko sawa sawa, mimi sina dhambi kabisa. Inawezekana umemsengenya mtu, ni dhambi. Watu tumeziweka dhambi katika makundi tofauti tofauti. Kuna dhambi kubwa, kuna dhambi ndogo, kuna dhambi za kati. Mimi nataka niseme dhambi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni dhambi, na hukumu yoyote ya dhambi haiangalii ukubwa wake. Hukumu ni hukumu tu.